لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فإنه قد فاز المتقون. Ndugu Islam, kwa hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuleta katika dunia hii kwa malengo maalumu. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sijawaumba majini na binadamu isipokuwa nimewaumba wa nipwekeshe mimi katika ibada. Liya'budun, liwahidun, wanipwekeshe peke yangu katika ibada, wasiamwabudu yeyote pamoja nami, bali waniabudu peke yangu, wanipwekeshe peke yangu katika ibada. Sasa atakayetekeleza amri hiyo, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala ameahidi ya kwamba atamuingiza peponi. Na yule atakayekwenda kinyume cha amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala, akafanya anavyotaka, akamkufuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi Allah ameahidi kwamba kwake yeye kuna adhabu kali, adhabu ziumizazo. Ndugu Islam, Allah Subhanahu wa Ta'ala anapotuelezea dunia, hakuna hata pahala pamoja kwamba ameisifu kwamba ni nzuri, lakini mara nyingi anatuambia Allah mara zote, wamal hayatu dunya illa mataul ghurur, hayakuwa maisha ya dunia isipokuwa ni starehe zenye kudanganya watu. Alafu anapotuelezea pepo, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema man zuhziha anin nari wa udkhila aljanna faqad faz wamal hayatu dunya illa mataul ghurur, atakayeepushwa na moto na akaingia peponi, kwa hakika huyo amefuzu, kwani hayakuwa maisha ya dunia isipokuwa ni starehe zenye kudanganya watu. Kwa hivyo Allah maisha ya akhera anasema atakayeingia humo peponi kwa hakika amefuzu. Ni maisha ambayo hayana tabu, hakuna kuumwa, bali ni raha tupu. Kwa hivyo Allah ndio akayasifu. Ameelezea Abu Sa'id al-Khudri pamoja na Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. Ibn Mas'ud anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inni la a'lamu akhira ahli aljanna wa arifu Akhira ahli an-nari khurujan minan nar wa akhira ahli al-janna dukhulan fil janna. Hakika mimi ninamjua mtu wa mwisho atakayetoka motoni, namjua mimi, na ninamjua mtu wa mwisho kabisa atakayeingia peponi. Asema rajulun yakhruju minan nari habwa, ni mtu ambaye atatoka motoni na huku anasota. Fayaqulu lahu Allah, Allah atamwambia idhhab wadkhulil janna, nenda ukaingie peponi. Fayadhhabu ilaiha, huyu mtu ataenda mpaka peponi. Fayukhayyalu ilaihi annaha mal'a, atakavyoona katika macho yake ataona pepo imejaa. Fayarji'u fayaqulu ya rabbi wajadtuha mal'a, atarudi kwa Allah aseme ya Rabbi, e Mola wangu, nimeikuta pepo imejaa. Fayaqulu lahu Allah, Allah atamwambia idhhab wadkhulil janna, nenda na ukaingie peponi. Fayadhhab, ataenda. Fayukhayyalu ilaihi annaha mal'a, ataona katika macho yake kwamba pepo imejaa. Fayarji, atarudi aseme ya Rabbi wajadtuha mal'a, ya Rabbi nimeona pepo imejaa. Fayaqulu lahu Allah, Allah atamwambia idhhab wadkhulil janna, nenda ukaingie peponi. Walaka mithla dunia, na utapata mfano wa dunia. Wa asharata amthaliha, na utapata 10 mara 10 mfano wake. Angalia mfalme wa dunia kile alichokimiliki. Yule mfalme aliyemiliki katika dunia hasa mara 10 zaidi atapewa. Huyu ndiye mtu wa mwisho ambaye ataingia peponi. Fayaqulu ya rabbi atastahza'u bi wa anta almalik, mja aseme ya Rabbi, unanifanyia istihzai wakati wewe ndiye mfalme, unanifanyia istihzai wakati wewe ndiye mfalme. Fadhahika Ibn Mas'ud. Ibn Mas'ud msimulizi wa hadithi hii anacheka, anasema Ibn Mas'ud, walaqad ra'aytu Rasulallah sallallahu alayhi wasallam dhahika hatta badat nawajidhu, kwa hakika nimemuona Mtume sallallahu alayhi wasallam anacheka mpaka meno yake ya magego yakadhihiri. Fayuqalu na fakana yuqalu dhaka adna manzila fil janna, ikawa inasemwa kwamba huyo ndiye mwenye daraja ya mwisho kabisa katika pepo. Sasa nini dhana yako ikiwa hii ndio daraja ya mwisho peponi? Nini dhana yako katika wale ambao wa daraja za juu, katika wale ambao watapata Firdaus? Nini fikra zako? Kwa hivyo tukielezewa kwamba maisha ya dunia si chochote, si lolote, na pepo ndio kufuzu, basi huu ndio mfano Mtume sallallahu alayhi wasallam aliotupa na akatuelezea. Hadithi hii muttafaqun alaihi, imepokewa na Bukhari na Muslim. Hadithi hii imesimuliwa na Bukhari na Muslim na imesimuliwa na sahaba huyu ambaye tumemtaja Abdullah bin Mas'ud. Na vile vile imekuja katika riwaya Abu Sa'id al-Khudri anasema sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu, nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inni la a'lamu, mimi ninajua akhira ahli aljanna dukhulan, yule mtu wa mwisho ambaye ataingia peponi. Rajulun yakhruju minan nari zahfan, ni mtu ambaye atatoka motoni hali ya kuwa anatambaa. Ile riwaya ile ni habwan na riwaya hii ni zahfan, kwamba atatoka hali ya kuwa anatambaa. Kutambaa ni kutumia kifua na kusota ni kutumia makalio. Kwa maana hiyo jamu ya hadithi mbili hizi, wakati mwingine anatoka huku anatembea kusota, na wakati mwingine atakuwa anaenda kwa kutambaa. Anakwenda katika hali hiyo, yamshi maratan, atakuwa anapita katika surati na huku atakuwa anatembea. Yamshi maratan, mara nyingine atakuwa anatembea. Wayakubu an-naru maratan, na wakati mwingine atakuwa anaanguka kiusouso kwenye jahannam, kwenye sirati hapo ambayo ndio kwenye jahannam.
Watasafauhu an-naru marratan, na mara nyingine moto utakuwa unambabua, unamuunguza. Hatta idha ma jawazaha, mpaka atakapovuka hapo kwenye sirati, iltafata ilaiha, atageuka uangalie moto, aseme tabarakalladhi najani minka, ametukuka Allah ambaye ameniokoa kutokana na wewe moto. Laqad a'tani, kwa hakika Allah amenipa mala a'ta, jambo ambalo hajampa ahadan min al-awwalin wal-akhirin. Amenipa mambo ma a'ta ahadan min al-awwalin wal-akhirin, hajapata kumpa wa mwanzo wala wa mwisho mambo ambayo amenipa mimi, ambayo ni huko kuokolewa na moto. Faturfa'u lahu shajara, atakapovuka hapo kapita katika sirati, atanyanyuliwa mti auone, mti mzuri ambao chini yake kuna maji safi kabisa. Fayaqulu ya rabbi, aseme e Mola wangu, karibni ila hadhihi shajara, nisogeze katika mti huu, liastadhilla bidhilliha wa liashraba min ma'iha, nipate kujifunika kivuli chake na nipate kunywa katika maji yake. Fayaqulu lahu Allah, Allah atamwambia mja huyu, ya ibna Adama, ewe mwanadamu, in utitukaha, ikiwa mimi nitakupa hilo naloliomba, la'allaka tasalni ghairahu, huenda wewe ukaniomba chengine. Fayaqulu la ya rabbi, mja atasema hapana, ewe Mola wangu, sikuombi chengine. La as'aluka ghairaha, sikuombi chengine. Fayuahiduhu Allah, atamwahidi Allah kwamba hatamuomba chengine. Allah subhanahu wa ta'ala yuqarribuhu, atamkurubisha katika mti ule. Fayashrabu min ma'iha, atakunywa katika maji yale. Wayastadhilla bidhilliha, ajifunike katika kivuli kile. Faturfa'u lahu shajaratun, utanyanyuliwa mti ahsana min alula, uliokuwa mzuri zaidi kuliko huu wa mwanzo ambao yeye ameomba ende akajifunike pale na anywe maji yake. Utanyanyuliwa mti mwingine uliokuwa mzuri zaidi. Fayaqulu ya rabbi, aseme e Mola wangu, qaribni ila hadhihi shajara, nisogeze katika mti huu, liastadhilla bidhilliha, nipate kujifunika kivuli chake, waashraba min maiha, na nipate kunywa maji yake. La as'aluka ghairaha, sikuombe isipokuwa hilo ombi ninalokuomba. Fayaqulu ya ibna adam, Allah atasema ewe mwanadamu, alam tuahidni alla tasalni ghairaha, sio umenipa ahadi wewe kwamba hutoniomba chengine? Sio umenipa ahadi wewe mwenyewe kwamba hutoniomba chengine? Wa rabbuhu ya'dhiru, na Allah subhanahu wa ta'ala anampa udhuru, li'annahu yara ma la sabra lahu, kwa sababu huyu mja ataona mambo ambayo hawezi kuyavumilia, lazima aombe. Kwa hivyo Allah anampa udhuru. Fayuqarribuhu ila hadhihi shajara, Allah atamsogeza katika mti huu. Baada ya kumsogeza katika mti huu, fayastadhillu bidhilliha, atajifunika kivuli chake, wayashrabu min ma'iha, anywe katika maji katika mti ule. Faturfa'u lahu shajaratun, utanyanyuliwa mti mwingine fi babil janna, katika mlango wa peponi. Hiya ahsanu min alawwalaini, ni mzuri zaidi kuliko hii miwili iliyopita. Huu ni mzuri zaidi kuliko huu miwili ambayo imepita. Aqulu ma tasmaun wa astaghfirullah alazim li wa lakum. Alhamdulillah rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallim tasliman kathira. Amma ba'du, ayuha an-nas ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah faqad faza al-muttaqun. Ndugu Islam, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema baada ya kunyanyuliwa mti ule ambao ni mzuri zaidi, ambao uko katika mlango wa pepo, mzuri zaidi kuliko hii miwili ambayo imepita, mja atasema ya Rabbi qaribni ila hadhihi shajara, nisogeze katika mti huu, Astadhilla bidhilliha, nipate kujifunika kivuli chake. Wa ashraba min maiha, na nipate kunywa katika maji yake. La as'aluka ghairaha, sikuombi chengine isipokuwa hicho. Fayaqulu lahu Allah, Allah subhanahu wa ta'ala atamwambia, ya ibna adama, e mwanadamu, alam tuahidni, je, hujanipa ahadi mwenyewe, alla tasalni ghairaha, kwamba hutoniomba chengine kuliko hiki. Atakapokwenda katika mti ule na akajifunika kivuli chake, atasikia sauti za watu wa peponi. Fayaqulu ya rabbi adkhilniha, aseme ya rabbi niingize peponi, ya rabbi niingize peponi. Fayaqulu lahu Allah, Allah atamwambia mja wake, ya ibna adam, ewe mwanadamu, ma yusrini minka, kitu gani kitakachokukatia, kitu gani kitakachokukatia maombi yako? Yani usiombe tena, nikupe nini wewe mpaka usiombe tena? Ayakfika dunia wa amthaliha, je, inakutosha dunia wa asharata amthaliha, na mara 10 zaidi dunia na mara 10 zaidi mfano wake. Fayaqulu alabdu, mja atasema, atastahzau bi wa anta rabbul alamin, ya rabbi unanifanyia maskhara wakati wewe ni Mola wa ulimwengu wote. Fadhahika Ibn Mas'ud, Ibn Mas'ud aliyekuwa anasimulia hadithi hii akacheka. Faqala, akasema Ibn Mas'ud, ala tasaluni, kwa nini hamuniulizi mimman adhaku, kwa nini mimi nacheka? Faqalu, masahaba wakamuuliza aliyokuwa anawasimulia, mimman tadhaku, kwa nini unacheka? Faqala, anasema Ibn Mas'ud, laqad ra'aytu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yadhaku, kwa hakika nimemuona Mtume sallallahu alaihi wasallam anacheka. Faqalu, masahaba wakamuuliza Mtume, mimman tadhaku ya Rasulullah, kwa nini unacheka wewe mjumbe wa Allah? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, min dhahiki rabbil alamin, kutokana na kicheko cha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwanza hii ni katika sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala, haifai kuifanyia taharif wala kuifanyia taatil, haifai kuibadilisha ukasema maana yake ni kuridhia. Ni sifa ambayo Allah amejieleza kwamba anayo, ni sifa ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amemueleza Mola wake kuwa nayo, na huu ndio msimamo wa Ahlus Sunna wal Jamaa, min ghairi taharifin wala tabdilin wala ta'til. Hakuna kubadilisha wala hakuna kufanya taharif ukaleta maana ambayo sio iliyokusudiwa, lakini ufahamu kwamba kila sifa ya Allah basi ni inamstahiki yeye mwenyewe, haikufanana kabisa na sifa ya kiumbe, kabisa kabisa haikufanana na sifa ya kiumbe. Kwa hivyo Allah akajithibitishia mwenyewe kwamba ana sifa fulani, lazima uithibitishe na ufahamu laisa kamithlihi shay, hakuwa mfano wa chochote katika sifa yake, wala fi af'alihi, wala katika vitendo vyake, wala fi aqwalihi. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anasifika na sifa hii ambayo yaliku bijalali, inamstahikia yeye mwenyewe Allah katika utukufu wake. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala min dhahiki rabbil alamin hina qala, pale mja aliposema atastahzau bi, unanifanyia maskhara. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala, yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo ikaja sifa hii kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amecheka kwa mja wake. Faqala, Allah subhanahu wa ta'ala akasema, la astahzau bika, mimi sikufanyii maskhara, walakinni ala ma asha'u qadir, lakini mimi kile ninachokitaka ni muweza, kama anavyosema Allah, wallahu ala kulli shay'in qadir, Allah ni muweza juu ya kila kitu. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala ni muweza kwamba yule mtu wa mwisho kabisa katika pepo kumpa mfalme wa dunia kama vile mfalme wa dunia mara 10 zaidi, huyo mfalme ambaye unamjua wewe, katika hivyo vitu alivyomiliki yeye, katika hayo sehemu ya ardhi aliyomiliki yeye ambayo ni muammara, ardhi iliyoimarishwa ambayo kila kitu kimo, basi mara 10 zaidi ndiyo huyu mtu wa mwisho ambaye ataingia peponi. Kwa hivyo ndugu Islam, yaliyoko mbele ya Allah ndiyo haya. Kwa hivyo tukiambiwa kwamba tupo hapa duniani tutekeleze amri za Allah subhanahu wa ta'ala na tuache Allah subhanahu wa ta'ala aliyotukataza, ili Allah atuingize peponi, Basi pepo wenyewe, ukisikia pepo, huu ndio mfano Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao ameuzungumza. Huyu ndiye mwenye daraja ya mwisho peponi. Je, wale ambao wana daraja za juu, wenye daraja za juu inshallah tutakuja wazungumza muda mwingine. Lakini hivi tujue tukae katika dunia hali ya kuwa vipi, tukae hapa duniani vipi, tukae katika hali kama Allah alivyotuambia, tumwabudu yeye peke yake, tusimshirikishe na chochote Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu yaliyoko kwake ndiyo yenye kudumu. Ma indakum yanfadu wa ma inda Allahi baq, yaliyo mlionayo nyinyi ni yenye kutoweka, yataisha, lakini ya Allah ndiyo yenye kubaki kiuhakika wa hali ya mambo ilivyo. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma fil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma la tada' lana dhanba illa ghafarta, wala hamma illa farajta, wala marida illa shafaita, wala mayita illa rahimta, wala sa'ila illa ataita, wala sa'ila illa ataita, wala sa'ila illa ataita, wala majbura illa kasarta, wala zalima illa qaharta, wala zalima illa qaharta, wala hajatan min hawaiji dunya wal akhirah ولنا فيها صلاح إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أخطأنا، ولا تعذبنا بما فعل السفهاء منا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا. فرج الكروب واستر العيوب واغفر الذنوب. اللهم استر أعراضنا واشف مرضانا وارحم موتانا. اللهم بلغنا مما يرضيك آمالنا. ربنا لا تؤاخذنا نسينا أخطأنا، ولا تؤاخذنا نسينا أخطأنا، ولا تجعل لنا ولا تؤاخذنا إن نسينا أخطأنا، ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه.